Hapa nina jambo ambalo niliwaahidi washabiki zangu kwamba kukaa kimya si ujinga, na nina imani kwamba jambo langu lipo njiani, karibuni litatimia. Niko na director Mpemba Sultani. Tunashukuru Mungu, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo sana tu zinazotukumba katika safari yetu ya mziki, lakini si kwa sana, tuna imani tutafika. Ila jambo kubwa haswa lililotuleta hapa, tunashuti nyimbo yangu moja ambayo inaitwa Love You, na niliwaahidi washabiki kwamba laza zipo nyingi tu, zipo nyingi na watazisikia, hatuchoki na hatupoi. Siri moja ya mafanikio ndugu yangu ni juhudi na bidii tu, hakuna kingine. Na wenyewe waga wahenga nasema kwamba mchagua jembe si mkulima. Huwa katika muziki najituma haswa, na huwa sijishughulishi na kazi moja ya muziki tu kama muziki. Niko na mambo yangu mengine ambayo yananiingizia kipato tofauti na muziki pia. Na muziki ili ufikie katika hadhi ya kuwa mwanamuziki lazima uumie na lazima upambane, na muziki ni gharama, hakuna sijua. Na imani kwamba siwacheki na huwa simdharau mtu, kwa sababu huku ndiko nilikotokea mimi, japo nimesota sana, ila ninachowashauri ni kitu kimoja tu kwamba wapambane na wasichague kazi, kwa sababu muziki kama nilivyozungumza awali kwamba muziki ni gharama, muziki unahitaji fedha, kushuti ni fedha, kurekodi ni fedha, hata mavazi pia ni fedha pia, umeona. Kwa hiyo ikiwa wewe unategemea muziki tu afu huna shughuli nyingine na kuingizia kipato, hutafika katika safari yako ya muziki, lazima utafeli. Na wako wengi tu mtaani wanajua kuimba zaidi ya mimi pia. Sio kwamba mimi kufikia level hii kwamba ndo najua kuimba sana, hapana. Yote ni majaliwa ya Mungu tu, ila kwa ushauri napenda tupambane, wote ni kitu kimoja Tanzania. Hilo swali na nadhani kwamba ningependa lijibu yeye, kwa sababu anajitambua kwamba yeye ni nani, uwepo wake hapa anajua kwamba yeye ni nani. Eti wewe ni nani?
Mimi Mimi ni video vixen, lakini pia mimi ni msanii, ninaimba.
Yes. Mbali na kuimba una shughuli nyingine ambayo inakuingizia kipato?
Yeah.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi kushona.
Fundi kushona. Na unakizi mahitaji yako ya kuimba kama na kulingana na biashara unaifanya?
Ya biashara ninayoifanya nashukuru Mungu inaniingizia hela na inaweza kuni nini, inakizi mahitaji yangu yote ninayohitaji.
Okay, sawa. Na vipi changamoto ambazo unazokumbana nazo studio? Changamoto za aina gani? Taji changamoto mbili tu.
Changamoto ninazokumbana nazo studio wakati labda na rekodi, kunakuwa na changamoto nyingi sana. Lakini hizo nisiwasemee sana vibaya madirector. Si unajua tena. Kwa hizo zingine hebu tuziweke pembeni kidogo.
Sawa, na vipi kuhusiana na mabosi zako ambao wanakulipa katika video vixen? Hakuna vishawishi vyovyote unavyokumbana navyo?
Hapana, kwa kweli sijakutana na hicho kitu.
Hujai?
Kazi yangu najua kitu gani nafanya. Kwa na wenyewe pia wanajua kitu gani wanafanya. Kwa cha msingi ni kuheshimiana tu.
Na inavyosadikika kwamba management ambayo inakumiliki mpaka hivi sasa na bosi wa management hiyo inasadikika kwa, usiogope, natakiwa useme alishawahi kukutongoza ama la?
Hapana.
Hajawahi.
Hajawahi.
Inawezekana ni jambo la kawaida, sema tu mwanamke kutongozwa ni jambo la kawaida. Umeona? Sasa inawezekana katongozwa ama hajatongozwa, ila kwamba ni jambo la kawaida mwanamke yote kutongozwa.
Yeah.
Kwa hiyo akatae asikatae, hata akisema ndio aliwahi, sio maana kwamba kutongozwa kwake basi ndio kafanikisha.